Ni kupeleke nyuma kidogo. It's now 6 years, by the way, tangu tumempoteza Kaberere. 6 years. Na mmoja kati ya watu ambao utasema kwamba labda walikuwa karibu na marehemu kabla kifo kumkuta ilikuwa ni wewe kikazi zaidi, na mpaka nyimbo ya mwisho ambayo alikuwa ikifanya na mimi ni wewe ulikuwa umeifanya. Tupeleke nyuma kidogo. How was the working relationship wewe na yeye kabla kifo kumkuta?
Story ya Kaberere yani ni story ambayo mimi mwenyewe huwa nashtuka mpaka sasa, kwa sababu nimetaka kufanya kazi na Kaberere toka ile enzi za Juxi, na vile nilivyokuja Nairobi wakati huo nilitaka sana kufanya kazi naye kwa sababu ya ile the choruses ambao Kaberere alikuwa anatoa, yani zilikuwa poa sana, but we didn't get an opportunity. So kuna jamaa anajulikana kama Kamlesh alinipigia akaniambia, "By the way bro, kuna song nataka nifanye na nani, na Kaberere." Kwa hiyo wakati huo, I can't remember if it was 2014. So hiyo wakati nilikuwa nafanya XYZ. So nilikuwa nimetoka XYZ kitu kama saa 3. Kwa hiyo nilikuwa nimekuja yani nimechoka kichizi yani. So kina Kaberere walikuwa wananingoja nyumbani. So venye niliingia nikamwambia vile nimechoka na nasikia kichwa kinaniuma, tutatengeza beat, alafu tukitengeza beat mtaenda mtaizoea, alafu ndo tuje tu record. So wakati nikitengeza beat nilikuwa natengeza kama ya Kaberere kwa sababu it's Kaberere that is in the building. So nikaa natengeza kama, akanambia, "Ah, Saint, Saint, wacha wacha.
So
Tengeza mimi nimekuja hapa kwa sababu nataka beat ya Saint P. Sitaki utengeze beat ya Kaberere ama nani." Kwa hiyo sasa ikabidi ndo nikatengeza hiyo, nikarudi nikacheza kama mimi.
ukarudi wewe ukacheza kama wewe.
So wakati ule namaliza beat, yeye alikuwa ashamaliza chorus. Kaberere. Yeah? Okay. Lazima upate pressure. It's Kaberere. It's not like it's any other artist. It's Kaberere. This is like your artist's favorite artist.
Yani your favorite artist sasa favorite wake.
Sasa favorite wake, ilikuwa ni Kaberere. And then yani kitu ambacho kilinivutia sana kwa Kaberere ni mtu ambaye he was living for now. In terms of yeye alikuwa anasema, "Saint, mimi niko na chorus ready. Why should I go home and then come and wait for tomorrow to come back?"
Wait for tomorrow.
And yes, and then now we recorded his parts.
Just do this now.
Alafu sasa baada ya kurecord, nakumbuka alikuwa ananielezea sana kuhusu nini kwake, na ananiambia, "Saint mazee, inafaa ukam home mazee. Huko kwanza kuna na nilikuwa ninapanga kuhama pale ambapo nilikuwa nakaa. So akaniambia huko kuna manyumba poa sana, kuko peaceful kwenye nakaa, nini, inafaa ukam. In fact, come next week. And after he went, I didn't even think about anything, but ile unajua kila producer ako na ile roster yani yake. Anasema, "Wah, nilirecord mtu fulani, nilirecord Redsan, nilifanya kazi na Wyre, nilifanya kazi na Kambua." Sasa mimi kwa katika ile nini yangu, ni plaque yangu nilikuwa nimesema nimefanya kazi na Kaberere.
Kaberere ameingia kwenye list.
And after a week kapata story ya kuwa amefariki. And ilini challenge sana kwa sababu personally nilikuwa namsuggestia kwamba aende na ile beat, aende akaifanyie kazi. But he taught me, like, you live for now. If there is an opportunity for you to do something now, just do it, because tomorrow, honestly, it's not guaranteed.
Ulihisi kama labda umevunjika kiaina fulani kuona kwamba labda ambaye mtu ambaye ulikuwa unaona kwamba unataka kuanza na yeye, ulikuwa unafeel kama labda ndio mwanzo labda career yako inataka kuchukua ukurasa mpya, alafu mshikaji yakatokea kutokea. Ili kuvunja moyo kiaina fulani, ama ulihisi kwamba kuna kitu kimepotea kwenye career yako?
Maybe yes or no, but one thing that really hurt me a lot, kitu ambacho kilinivunja moyo sana ni kuwa Kaberere alikuwa mtu mzuri sana, alikuwa mkarimu sana. Ni nadra sana katika mazishi ya mtu upate watu wana testify who Kaberere was in their lives, and hakuna hata mtu mmoja ambaye anaweza sema yani Kaberere alikuwa kwa mtu mbaya. That's what even broke my heart so much. Yani unajua ndio, Kaberere alikuwa artist mkubwa na ni heshima kubwa sana kwa mimi kufanya kazi naye, lakini ilinivunja moyo sana kujua yani kwamba Kaberere, he was an amazing, amazing person and he just left us. Yani unapata msee anakwambia, like when you hear from his friends, it's like every single friend Kaberere had had a nickname. And hakuna mtu ambaye alipata na Kaberere kama ako na shida akakosa Kaberere akashinda kumtatulia shida yake. And for me, yani I was like, wow.
It's a joy that yes, he left us, but also for me, oh, it's painful that he left us, but it's still joy for me to actually be part of his life and get to learn, even too short time, few hours of my life with him, but I got to learn so much. And it even inspired me now to be like him. Na ndo mi nikasema hakuna mtu ambaye atameet Saint P nikose kumchange life yake. Yeah.
Hicho ndio kitu kikubwa ambacho ulijifunza kutoka kwake.
Sana sana.
Na tukiangalia sasa, tukuje kwenye CV yako kama producer.
Yeah.
Umesema kwamba tukianza kutaja baadhi ya majina makubwa ambayo umefanya nayo kazi kwenye game, Kaberere yupo kwenye list. Tupitie tu kwa haraka haraka tu, unaweza ukataja nani na nani tena kwa haraka haraka kati ya watu ambao waga unajivunia mpaka wa leo kusema kwamba katika CV yangu kama producer haya majina lazima ya reflect hapo mzee.
Ni wengi sana. Nikianza kutaja utataka nilete shida. Maanake nisipotaja mtu itakuwa shida.
Ni kama umemwonea mwingine.
Itakuwa shida. Lakini nashukuru sana kwa ile opportunity ambayo Mungu amepata kunipatia. Kufanya kazi na wasanii ambao wako pale, either mkubwa ama mdogo, ni kitu ambacho mimi nakishobokea sana, kwa sababu nikiangalia kule ambako nimetoka na ile life ambayo yani tayari ile ghetto tayari ilikuwa imenipangia, it was either I become someone else. So for me, I always take pride and just the big artist and the young artist. I started with DK. DK alirecord first song kwangu, and everyone can talk about DK. And I can talk about so many people like that that just started as young artists and now they are big. I have got an opportunity to work with Wyre, Redsan, Kambua, hapo ndo sasa naanza kusahau, Size 8,
Kifupi wako wengi.
Sauti Sol, I've had an opportunity to work with them. MOG, I've had an opportunity. Juliani, album yake yenye ilipita, Masterpiece, I worked on 6 songs from there. And there are so many great artists that I'm so proud wenye maartist ambao wako chini, kwa sababu inspiration yangu kubwa, nakumbuka one of the person who inspires me is a guy called Red Wax, and he was my mentor. Aliniambia kitu kimoja, like, Saint, once you start working as a music producer, fine, you can focus on the big artist, which is okay, but focus on this young artist, artists that are starting up, kwa sababu in 10 years they are the ones who are going to be bigger. So you need to be part of their journey. So passion yangu kubwa, ndio nashukuru Mungu amenipatia uwezo wa kufanya kazi na wasanii ambao ni wakubwa, lakini na take a lot of honor working with artists that are coming up, because it's the beginning of their journey and I want to be part of that journey. So among the young artists that I've worked with, there's a lady called Annette Tenaya who is really, really amazing. One of the most underrated artists in Kenya. She's definitely amazing. There's also a guy called Richie Chai, yani. In 2 years or 3 years, he's going to be huge.
Talking about Richie Chai.
Yeah.
Richie ni jina ambalo nimeanza kulisikia mwaka huu by the way. Na nyimbo mbili tatu ambazo nimesikia kutoka kwa mshikaji ni amazing, ni hatari sana.
Yeah.
Hebu mzungumzie tu kwa haraka haraka. Kuna hii Salamu Dunia inaitwa
Salam.
something Dunia, Maskini Dunia, na pia kuna nyingine ambayo ilikuwepo before hiyo.
Maskini Dunia. Yeah. Inaitwa Soko, kuna moja inaitwa Soko. Richie Chai ni artist ambao tumetoka, surprisingly actually we come from the same village in Majengo, Mtwapa. And one amazing thing about him, he's an amazing, amazing writer. He's an amazing, amazing writer. Just him not being a singer, because kila mtu anaweza imba, lakini si kila mtu ambaye anaweza kuandika nyimbo.
Anaweza kuandika.
So yeye ni mtunzi mwingine mnoma mnoma sana. And then also the fact that he's singing, I love it when I work with artists that have a different description of who they are vocal wise. If there are a million artists out there, I can pick up Richie Chai's voice because he's different. And I love it when even when you listen to Annette Tenaya, there is no one else that sings like her because she's different. There's also another guy called Caleb Kushinda. We've not released songs yet, but the things that we have, they are totally amazing. And just looking at the scope of all these young artists, I am so excited about their 2 years to come, their 3 years to come, because with consistency and releasing great, great things, watakuwa part of the Kenyan narrative. Unajua kuna Kenya huwa nasema ni it's the place whereby waliokuwa wako na pia wale wenyewe ambao wanakuja lazima wafight sana ndio wapate kukubalika.
Ushaona? So for me, I'm happy that these young artists are going to be part of the Kenyan narrative in 5 years. There are three people. They're also going, because of the character that we are trying to build together, in 3 years they're also going to get people who are also going to bring in the game too. Kenya ni nadra sana upate msanii mkubwa, apart from a very very few artists that I know wenye wamechukua artist ni mkubwa, ndio amechukua artist, amefanya nyimbo na yeye, amemjenga juu.
Mdogo akamjenga juu kwa juu.
Ni nadra sana.